Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Bado tunayatazama matukio mbalimbali yaliyomo katika Biblia ambayo yamekuwa msaada katika maisha yetu. Tumelifikia tukio jingine, nalo ni Petro akimponya kiwete. Petro amponya kiwete. Matendo ya Mitume sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakayastaajabia mambo yale yaliyompata. Amin. Mpendwa mtazamaji wangu, tunakutana na tukio lingine la ajabu ambalo Petro analifanya, nalo ni kumponya kiwete, kumfanya kiwete atembee. Ilikuwa siku moja wanaenda ibadani kanisani kusali, muda wa saa 9 za mchana. Walipofika karibu na kanisa, wakakutana na mtu aliyekuwa akiwekwa hapo mlangoni akiomba watu wampe chochote. Basi Biblia inasema alipowaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe na yeye chochote kutoka kwao. Petro akamkazia macho akasema, mimi tutazame sisi. Akawatazama labda akidhani watampa chochote. Akawaangalia sana akitaraji kupata kitu kwao. Biblia inasema, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, ila ninachokupa leo ni hiki: kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono yule mtu akainuka. Akamshika mkono wa kuume akamwinua. Biblia inasema nyayo zake za miguu na vifundo vikatiwa nguvu, akasimama kwa miguu yake miwili. Akaondoka akaanza kurukaruka, akaingia ndani ya hekalu akifurahi na huku anamsifu Mungu, maana ameponywa shida yake iliyokuwa ikimkabili. Biblia inasema mtu huyu alikuwa amezaliwa kipofu, alikuwa amezaliwa kiwete, sio kipofu, alizaliwa kiwete. Kwa hiyo tokea azaliwa alikuwa hajawahi kutembea, sasa anatembea na kurukaruka huku akimsifu Mungu. Watu walipomwona walishangaa, wakasema labda sio yeye. Lakini wengine wakasema mbona ndio yule yule anayeombaga sadaka pale mlangoni? Wakashangaa mno, wakashangaa sana. Mpendwa mtazamaji wangu, yote yawezekana katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Petro anasema mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho nina jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Kwa jina hili simama uende. Akasimama akaenda. Mpendwa mtazamaji wangu, kwa jina la Yesu Kristo yote yanawezekana. Kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti, yale yasiyowezekana kwa akili ya kibinadamu yanawezekana kupitia jina hilo.
Kwa jina hilo kiwete aliweza kutembea akaenda zake kwa furaha akimtukuza Mungu. Jambo hili liliwezekana kwa nini? Kwa sababu Petro na Yohana walikuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, walikuwa wamemjua Yesu Kristo tokea hapo awali, na kabla ya wakati huo, muda mchache kabla yake, walikuwa wamejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo uwezo huu ulikuwa ndani yao wa kuamuru mambo yasiyowezekana kwa namna ya kawaida, halafu yakawezekana. Kwa nini? Kwa sababu nguvu za Roho Mtakatifu ndizo zilifanya Petro akawa na ujasiri wa kumwambia, simama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yule ndugu akasimama akafurahi. Na mtu huyu ukiendelea kusoma anasema alikuwa ni mtu mzima zaidi ya miaka 40. Kwa hiyo hakuwa mtu mdogo. Mungu wa mbinguni akusaidie, akubariki. Liamini jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jina hili limewaponya walio wengi, limewaokoa walio wengi. Kwa jina la Yesu Kristo wengi wameinuliwa, wengi wamebadilishiwa historia zao, wengi maisha yao yamebadilika kabisa. Wengi ambao walikuwa wameumizwa na magonjwa na shida mbalimbali, kupitia jina la Yesu Kristo Mnazareti wameponywa, wamebadilisha historia za maisha yao, kama huyu ndugu alivyobadilisha jumla historia ya maisha yake kutoka katika kuombaomba na kuwa mtu ambaye anajitegemea, anayemshangilia na Mungu. Mimi ni kuombe mpendwa mtazamaji wangu, liamini jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Kupitia jina hilo mambo yako yatanyoroka, kila kitu kitakaa sawa. Mambo yako yote ambayo yalikuwa yameshindikana, kupitia jina hili yote yanaenda kuwezekana. Waulize ambao wamelitegemea jina hili, watakushuhudia. Waulize ambao wamemwamini Yesu Kristo, watakwambia. Na wewe kama ulikuwa bado, hebu nafasi bado.